Kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wazitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakaanza kusinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni, haya bwana harusi tokeni, mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlangoni ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana utufungulie. Akaja akasema, amin nawaambieni, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja. Mungu leo atatumia baadhi ya maneno hapa kututoa mahali. Sema amen. Wanawali watano wenye busara na wapumbavu watano waliochukua mafuta, walichukua mafuta ya kutosha kwenye taa zao. Wanawali wenye busara walichukua mafuta yao. Ametokea wapi huyu tena? Ni wapi? Ni wa kwako? Yule ambaye alikuwa na mtoto? Ni mwingine huyu?
Yule aliyepigwa juzi pale
Oh. Okay. Nanyamazisha kila sauti ya kipepo ndani yake, naangamiza majeshi yote ya kipepo ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe pepo mchafu, mwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naangamiza. Naomba msaidieni. Mbona wengine wahudumu wamekaa tu mnamwachia mama mwenyewe apambane nani? Kwa nini mnakuwa hivyo? Eti fungeni miguu, nataka nimnyamazishe, turuhusu tuendelee na ibada. Anaitwa nani? Neema. Naita jina lako na nafsi yako popote ambapo umefichwa na kuteketeza kwa miali ya moto katika ulimwengu wa roho. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Enyi mashetani, mapepo, na wafunga kinywa kuanzia sasa. Kuanzia sasa, pepo la ufungaji wa ibada na kutiisha kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Hebu kila mtu aseme fire. Sema tunaunguza kila madhabahu, tunaunguza kila jini ndani ya dada huyu. Enyi majini, enyi mapepo, tunawatumia moto. Kimya, kimya. Kuanzia sasa tunafunga utawala wenu, tunafunga anga yenu, tunaangamiza jeshi lenu. Wewe pepo uliyekaa kwenye kichwa, wewe pepo uliyekaa kwenye tumbo, wewe pepo uliyeteka fahamu za udada, na kuangamiza na kukunyamazisha kimya, uipishe ibada iendelee tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Pelekeni kwenye kiti, asubiri ibada iendelee, atafunguliwa mwishoni. Alianza shida lini? Alikuwa na shida ilipomtoa nyumbani?
Mtumishi huyu mtoto ni alikuwa rafiki wa msichana wangu ambaye walikuwa wamesoma naye chuo wote.
Kwa hiyo sio kwako.
Sio kwangu, kwa hiyo historia yake kidogo. Alikuja kumsalimia rafiki yake, nasikia sasa chuo akavamiwa hapa njiani hapo kwenye kibanda, akanyang'anywa kila kitu, alikuwa anaenda Dar es Salaam chuoni. Kwa hiyo bado yuko kwao. Kwa hiyo historia mama yake sijui historia vizuri.
Na ulipomtoa leo nyumbani alikuwa hivi?
Hapana.
Alikuwa vizuri? Okay. Alikuwa anaumwa tu akitembea.
Jina la Yesu Kristo, naangamiza majini yote yanyamaze kimya. Yanyamaze kimya. Fungeni pelekeni hapo nyuma. Shetani anakuwa na mbinu ya kufuruga neno. Hii ni chakula changu cha mwishoni. Sema amen. Hii ni chakula cha mwishoni. Lakini lazima kile kitu Mungu alichopanga niseme nao lazima kije. Sema amen. Shetani usipojua mbinu zake. Amefika hapa anaona moto anaanza kurusharusha miguu. Kwa wote amekuja salama eh? Shetani hawezi kutufuruga. Sema amen. Fungeni pelekeni pale nyuma. Anyamaze kimya. Kama anashindwa tumfungie mahali kwanza turudi hapa. Sema amen. Hebu tuende pamoja, nisikilize, wacha hawa waendelee na huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wanawali tano wenye busara, sema wenye busara, na wanawali tano ambaye ni wapumbavu, sema ni wapumbavu. Lakini hao wanawali watano wenye busara walitua taa zao, walichukua mafuta wakajaza kwenye taa zao. Kwa hiyo bwana harusi alipokuja tayari walishajiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri, naomba unipe mawazo yako. Mimi sishughuliki na hii kwanza, mimi nashughulika na kitu unachokibeba. Hii achana naye kwanza. Hii si inapigwa tu teke inaondoka, acha kwanza. Amen. Amen. Wangapi wananielewa jamani? Yesu shujaa yuko hapa. Amen. Kwa hiyo nisikilize. Watano walichukua mafuta ya kutosha kwenye taa zao mpaka na akiba, hawajakubali taa zao kuzima. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao hata uwapige, hata wakipitia katika magumu kiasi gani, hawako tayari kurudi nyuma. Watu ambao wana busara, ambao wana mafuta ndani yao, hawakubali kurudi nyuma, hawakatishwi tamaa, hawakimbii vita, hata kama mlima gani utasimama mbele yao, maadamu wana mafuta ndani yao, bado watasema tunaenda mbele. Hata kama vita imesimama, kwa sababu ya mafuta walionayo, bado watang'ang'ana na mbingu. Hata waseme vipi, hawako tayari taa zao zizime. Kwa nini? Ndani yao kuna moto unawaka. Hata kama wako jangwani, ndani yao kuna chemchemi inayowaambia msikate tamaa. Why? Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu inayowatia nguvu. Leo nataka nikwambie, mafuta ikiwa ndani yako, hata kama kuna mambo hujajibiwa, bado utamngoja Bwana, bado utasonga mbele. Kwa nini? Mafuta ikiwa ndani yako, hutasikia kelele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana mafuta ya Roho Mtakatifu? Hii sio mafuta ya kuja kununua, hii sio mafuta ya kuuziwa na chupa, hii sio mafuta ya kuuziwa kwenye chochote, kwenye chombo chochote. Mafuta hii ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Ikija ndani yako, ile talanta yako lazima itang'aa, ile talanta yako lazima izae matunda, ile karama yako lazima itaonekana na dunia. Na leo nataka nifufue talanta zilizozimwa, leo nataka nifufue talanta zilizofichwa, leo nataka nirudishe vipawa na karama zilizoibiwa. Haijalishi wameiba wakati unazaliwa, haijalishi wameiba usisome, haijalishi wameiba usiolewe usipate kazi. Talanta ikirudi kila mtu atakutafuta. Talanta ikirudi utakutana na Bwana wa majeshi. Mmoja aseme leo talanta yangu iachiliwe. Sema amina. Sio tu wanamfuata Yesu kwa sababu ya vitu. Hawa watu wenye mafuta ya Roho Mtakatifu, hawa watu waliojaa mafuta, sio kwamba tu watamfuata Yesu kwa sababu ya vitu, ila wameshajua wajibu wao. Sio tu wako kanisani kwa kufuata mkumbo, bali wanajua wako kwa kusudi la Mungu. Na watu kama hawa saa nyingine hata wasipopokea majibu, bado wana imani ya kumngoja Bwana. Kwa nini? Wanayo mafuta inayowasaidia kusonga mbele kila iitwapo leo. Yaani mtu mwenye busara, hawa wanawali watano wenye busara ni wale watu ambao hata kama waliomba na bado Mungu hajajibu, hata kama waling'ang'ana na bado Mungu hajashuka juu yao, hawako tayari kurudi nyuma, hawako tayari kukata tamaa, hawako tayari kusema Mungu amechelewa. Kwa nini? Ndani yao kuna mafuta, na siku zote gari ikiwa na mafuta haiwezi kuzima. Hata uende wapi na wapi, gari bado itapiga kelele kwamba naenda. Hata kama itakuta milima, gari nasema napanda, maana mafuta ipo. Lakini mtu aliyeishiwa na mafuta ndio hawa wanalalamika, ndio hawa Mungu hayupo, yuko hapa leo, yuko kule kesho, ana manunguniko, amejaa tamaa, amejaa masengenyo, kazi yake ni kusema watu. Lakini watu wenye mafuta hawaangalii maneno ya watu, hawaangalii vikao vya watu, hawaangalii masengenyo, hawaangalii vitu imenyanyukaje. Wao mafuta yao inawaka, wanajua Bwana wao atajitokeza saa yoyote, wana imani Mungu wao atajitokeza saa yoyote. Naongea na watu leo wenye busara mahali hapa wanaosema mafuta ninayo, sikubali kuzimishwa. Sema amina kama unanielewa. Na ukiwa na mafuta ndani yako, hata kama umeanzisha biashara inakuwa na vita, hata kama kwenye familia kuna vita, huyo mtu sio rahisi umkuta amekata tamaa, maana ndani kuna mafuta, ndani kuna taa inawaka, ndani kuna kitu inamsogeza kwenda viwango vingine. Sio rahisi alalamike na kurusha lawama kwa watu wengine. Wewe ndio umesababisha vita hii, wewe ndio umesababisha nikapata hii, wewe ndio umesababisha nipate madeni. Watu wenye taa za Mungu wakishajua tuko hapa kwa sababu ya nini, hawakubali manunguniko, hawakubali kusemwa, hawakubali kukatishwa tamaa, hawakubali kurudi nyuma, watasonga mbele. Hata kama akifungua biashara ukamsema kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hakusikii na wala maneno yako hayamuumizi, kwani mafuta yako ndani ambaye anamtia nguvu kusonga mbele. Ninakutamkia leo, kila aliyekuja hapa atapokea mafuta, na ile mafuta ikawashinda maadui zako. Kinachotufanya tuwashinde maadui, tushinde maneno, ni mafuta tuliyo nayo. Na leo mwanangu, nataka nikutamkie, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Uko tayari kupokea mafuta ya Roho Mtakatifu? Mguse mwenzako mwambie, leo napokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale wapumbavu mstari wa 8 Biblia inasema, saa wengine wanaingia kwenye ushindi ndio saa wanakimbia kimbia, wanaomba mafuta. Ni watu ambao wanahitaji miujiza tu, ila hawako tayari kuwa wawe wavumilivu na kunyenyekea ili wajazwe mafuta ya kutosha. Leo yuko na shida, ameombewa kidogo, ameona amemwaga, ameona mwanga, taa imewaka, hahudhurii tena ibadani. Wale wenyewe hawawezi kuchochea kwa maombi na kumwambia Mungu, kuna moto nimeiona hapa na kuna mambo umenitendea, nataka nisonge mbele zaidi. Wale watu ambao ni wapumbavu ni watu ambao kazi yao ni kuja madhabahuni tu, labda ameminywa kidogo, labda anaumwa kidogo, labda ana shida kidogo, ile tu ameguswa kidogo, amekimbia madhabahuni. Wewe profeti, wewe nabii, wewe mchungaji, nimwagie mafuta kidogo, tunakuombea. Unashangaa mapito yamelegea, unashangaa magonjwa yamelegea, unashangaa maadui wamenyamaza kimya. Alafu huyu mtu kwa sababu amepokea mafuta kidogo, hana nguvu ya kusafai, hawezi kuchochea tena kusema ile nguvu niliyoona kwenye ile madhabahu siko tayari kuiacha, maana nimeshaonja, natakiwa kila siku niende nichochee. Mtu mmoja akaniambia, baba, hapa tunakuja kuchaji betri. Maana yake Ijumaa, Jumapili ulikuwepo hapa, umechaji betri, ulikuja umekata tamaa, tumekutia nguvu, betri imepata nguvu, imeng'aa. Ilipong'aa, uliporudi ulikotoka, kuna maadui walipata shoti, kuna maadui walidondoka. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna watu wanakuja kwenye ibada, wanakuja wamekata tamaa, wamefilisika, wameishiwa na nguvu, wamefika mahali wanasema bora kufa kuliko kuishi. Lakini kitendo cha kufika hapa baadaye kidogo unasema mahubiri ya leo ni ya kwangu, yaani leo ni ya kwangu, yaani Mungu amesema na mimi. Nilikuwa nimekata tamaa kwa ajili ya hili swala, lakini sikati tena tamaa. Haijalishi wanasema, nasonga mbele, wala sitakufa tena, nasonga mbele. Kitu gani kinatokea? Unakuja hapa betri yako imekuwa empty, imekuwa haina chochote. Ukija hapa una connect nyaya, ukiconnect nyaya unavuta umeme, umeme ikiwaka, hata kama wachawi walijipanga wakumalishe, ukirudi nyumbani wachawi wanapiga shoti ya umeme. Yaani naongea na watu wanaosema leo tuna connect nyaya. Sema tuna connect betri moto sasa. Yaani hata kama kuna watu wamekuacha, ukija hapa ukiconnect tu nyaya kidogo, unasema nasonga mbele, wala siogopi mke mwenza, wala siogopi majaribu, wala siogopi njaa, wala siogopi kwamba nimeachwa, nasonga. Halo? Wangapi wakija hapo wamekata tamaa, sasa wanatoka wakiwa na nguvu. Unaona unakuja umeishiwa, huna nguvu tena, huna moto tena. Alafu tunamwaga Roho Mtakatifu anatumia kinywa changu, anatumia maisha yangu, alafu anasema na wewe, alafu anajaza na kamafuta, unakuwa na oil ndani, taa yako inawaka. Sasa inatakiwa unapopokea nguvu ya Mungu usije ukarudi nyuma, usije ukakata tamaa, usije ukakata mguu. Maana unapokata mguu shetani hayuko mbali, anasema huyu jamaa ameshachota ni moto, huyu jamaa ana anointing, huyu jamaa ameleta kitu fulani, ameharibu vitu vyetu, ngoja tumwangalie kama ataenda. Wanakuachia kwa muda, baada ya muda wanakunyemelea tena, wanakuta taa imezima. Wakikuta taa imezima, wanaleta madhaifu mara 10 tena.
Vita inanyanyuka kwa sababu tayari taa imewaka na shetani hapendi. Vita inanyanyuka kwa sababu kuna vitu vya watu umeharibu, na inaponyanyuka, chochea moto, chochea, connect betri zako vizuri, connect chaji yako vizuri, ili uweze kupambana kwa vita ijayo. Sema amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie kuanzia leo nachukua mafuta. Sema nachukua mafuta. Sasa Mungu anataka huo moto usizimike ndani yako. Nataka useme hivi, nami kwa viwango vikubwa nataka kazi hii inayofanya taa ziwake, mambo makubwa yatokee. Yeye taa ikizimwa kuna watu hatakuona. Kwa hiyo nataka ukija hapa tukiwasha moto, chochea huo moto. Yaani nataka mko kwenye kazi usirizike na hiyo kazi, usirizike na hiyo upako, usirizike na hiyo maombi, usirizike na hali ulionayo, usirizike na hali ulionayo. Mwambie Bwana, nimeona taa, nataka moto zaidi, siriziki na hii ndoa, siriziki na hii afya, siriziki na hii kazi. Muulize Mungu, na wewe pambana. Tunapokuja hapa hamko na mimi kwenye nyumba zenu, hamko na mimi barabarani, mko na Jehova Yawe. Mimi kazi ya kuhani yeyote ni kuunganisha watu na Mungu, na mimi sitaki muunganike na mimi, nataka niwaunganishe na Mungu. Yaani Mungu anayenitumia awe pamoja na wewe. Yaani Mungu anayenitumia aende na wewe kwenye majaribu. Hakuna faida ya kuja kunisikiliza mimi kama hauko tayari kumsikiliza aliyeniita. Yale ambayo Mungu ananitumia nifanye, akutumie pia na ufanye. Sema kuanzia leo siko tayari kubaki hapa nilipo. Nataka talanta yangu ikue ndani. Uko tayari upokee talanta yako? Uko tayari upokee talanta yako? Kabla Yesu hajatuita kurudisha talanta zetu au kutoa ripoti kwa Mungu, omba Mungu uzae matunda, kwani umewekwa duniani ili uzae matunda. Kabla parapanda ijalie, jamani, parapanda italia. Sema amen. Parapanda itafanyaje? Italia. Hata kama tunaomba tuishi miaka 100, lakini kuna siku tutarudisha, tutatoa hesabu ya kazi tuliyotumwa duniani. Wewe umetumwa ufanye kazi duniani. Wewe kuna kazi, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako unatakiwa ufanye hapa duniani. Na kama bado hujafanya hiyo kazi, nataka leo Mungu akufungue macho, akuonyeshe fainali yako, akuonyeshe kazi yako. Wangapi wanasema nataka niende kwenye kazi yangu niliyoahidiwa? Uko tayari unaamini uende kwenye talanta yako? Kwa sababu kuna siku tutaitwa, kuna siku tutarudi kwa Bwana. Na nataka utese duniani na mbinguni ukamwambie Bwana, Baba umenipa talanta mbili, Bwana umenipa talanta mbili, umenipa kipawa hiki kimezaa matunda. Alafu Baba anakuambia karibu keti kwenye kiti cha utukufu. Unaenda mbinguni hujazaa matunda, Mungu anakuambia hufai. Wangapi wanasema sitakufa mpaka nimezaa? Sema nazaa matunda. Mgeukie mwenzako mwambie zaa matunda. Mwambie zaa matunda. Zaeni matunda mema. Zaeni. Kumbe kuna waimbaji hapa. Hebu tuimbe kidogo. Nani anajua kuimba? Zaeni matunda mema. Zaeni matunda mema. Mnaniacha mimi sasa. Nataka mtu mmoja anayejua kuimba niimbie kidogo. Nasemaje? Nani anajua kuimba? Hata kwa kidogo. Zaeni matunda mema. Zaeni matunda mema. Zaeni heri. Mmeniacha mimi sijuaje kwa inaitwaje? Ngoja niimbe mwenyewe. Zaeni matunda mema. Zaeni yake. Kumbe ni yake. Sawa. Mnaniacha eti. Twende. Zaeni matunda mema. Zaeni yake. Zaeni matunda hapa. Zaeni ya heri. Mwambie mwenzako, ngoja sasa. Mwambie mwenzako unaenda wapi? Nimetamani kufa, natamani kidogo. Mwambie unaenda wapi? Una matunda ipi? Mwambie una matunda ipi?
Mwambie una matunda ipi? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, tunataka tuone matunda, tuone watoto, tuone biashara, tuone ufugaji, tuone ukisaidia watoto yatima, tuone ukiwafariji watu, tuone kwenye familia yako ukisaidia familia ivuke, tuone watu wakibarikiwa kupitia wewe, tuone natamka leo watu watazaa matunda hapa kupitia wewe, familia lango la mama yako likainuke. Namkumbuka Rahabu alikuwa kahaba, lakini Biblia inasema sadaka ya Rahabu aliwabeba watumishi wa Mungu wakina wale wapelelezi 10, wakina Joshua. Alipowabeba akawaficha, akawasaidia, akawaambia hivi, mimi ni kahaba, lakini pamoja na ukahaba sifanyi ukahaba kwa kupenda. Kuna tatizo, ninajua nabeba familia na ninajua nyie ni makuhani wa Bwana, kuna kitu mnachokibeba. Wakati mtakapokuja kuwa mnaangamiza Yeriko, niapieni na mimi mtanikomboa mimi. Alafu kumbuka, kaunganisha sadaka yake hapo, akasema siko peke yangu, nahitaji na familia yangu pia, wazazi wangu, ndugu zangu, kumbuka nao. Nataka nikutamkia, haijalishi uko kwenye mazingira gani, kuna kipawa unabeba. Sadaka ya Rahabu. Rahabu akasema no, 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 sadaka inayotoa kwenu. Nikawa najiuliza kwa Rahabu, Rahabu alikuwa ni kahaba, kwa nini hajawatongoza watumishi wa Bwana? Kwa nini hajawataka watumishi wa Bwana? Aliogopa mafuta wanaobeba watumishi wa Bwana, akasema siko tayari kuwachafua watumishi wa Bwana, nahitaji kitu kimoja, ile mafuta mnayobeba ambayo najua imeokoa dunia, nataka na mimi saa mnavuka kwenda ng'ambo ya pili, saa mnaenda Kanani, na mimi niokoke, niwe miongoni mwenu na familia yangu iokoke. Hatuambii wazazi wake walikuwa wangapi, lakini siku Yeriko inabomolewa, Mungu akamwambia Joshua, vunja Yeriko, anayetafutwa ni Rahabu, anayetafutwa ni Rahabu na familia yake. Mungu akimwambia haijalishi Rahabu umezaa, nina kusudi na wewe Rahabu, uko miongoni watakaokuwa familia. Naongea na mtu mmoja ambaye amejidharau, wewe ni lango la familia. Usije ukafikiri Yeriko ilibomolewa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Rahabu. Sadaka zake aliconnect kwenye madhabahu. Na kama kuna watu waliomba Rahabu kila jina, lakini Rahabu aliokoka na familia yao. Wazazi wake walipona. Na tunapoongea hivi, Rahabu utamkuta mbinguni anamesamesa kwenye kiti cha enzi. Maana yake ukahaba haikuwa mpango wa Mungu. Shetani alipoona Rahabu anabeba kitu, akaingiza umalaya. Nasema hivi, kama kuna wachawi walijua una kitu wakaingiza tabia fulani, nasema hiyo tabia tunaing'oa, lazima kusudi la Bwana litokee. Sema basi amina kama unanielewa. Mse mwenzako mwambie haijalishi shetani ameiba, itarudishwa. Una imani itarudishwa? Una imani itarudishwa? Angalia Mathayo 25 mstari wa 20 hadi 30. Wengine walizalisha talanta zao vizuri. Mmoja wa mwisho utakuta wale waliopewa talanta fulani watano, lakini wengine walizalisha talanta zao vizuri. Mmoja wale wa mwisho, Biblia inasema akaenda akaficha, eti anamwambia Bwana, wewe nakujua huu mgumu, tena wavuna usipokipanda. Kama Mungu amekupa talanta au karama, iwe ni utumishi, hubiri. Kama Mungu amekuita kuwa mchungaji, hubiri kama hutakahubiri tena. Kama Mungu amekuita kuwa mwimbaji, imba mpaka udondoke.